Imefika wakati sisi kama jamii ya region hii, na unajua region hii kuna jamii zote, kabila zote za Kenya, Wakikuyu wako, Wahindi wako, nini wako, dunia hii yote tunakaa kama kitu kimoja, ama namna gani? Tunaumia sisi wote, ama namna gani? Tukishikana sisi wote kweli hatuwezi pata hii kitu, hatuwezi pata. Maana tusipopata twende kwa hiyo meza ambaye mambo yanapangiwa, hakuna kitu itafika huku chini. Lazima twende kwa hiyo meza hiyo ambaye mambo yanapangiwa huko. Doesn't have to be me. No, doesn't have. Lakini sisi tutakuwa kwa hiyo barabara hiyo ya kuchart the course. Baada ya kwa swali. Huyo Raila mwaka wa 2007 watu walipigana wakauana baada ya kura. Na watu wakasema yeye ndiye amefanya makosa, President Ruto ndiye alifanya makosa, walikuwa wanapiganisha watu. Mimi nilikuwa pia wa Michuki wakati huo, mtu ya mkono. Wakasema washike Raila, washtaki, wakamate, weke pingu. Mbona hakushikwa? Eh? Mbona hakushikwa? Ako na watu. Ako na watu wake mutila kwa Raila banyala bakwira. Lakini befwe bali weni Wetangula bakwako sahi. Barako chipingu atafanya nini? Iko mtu hapa ambaye ataenda kuandamana kwa sababu Wetangula ameshikwa? Mtafakari hiyo. Mtafakari, you can be leader but you have followers. Ama anakuja na propaganda. Wewe lazima ukuwe kiongozi ambaye ndani huko ndani ya mioyo ya watu. Yaani si kwira sivera. Hapo ndio tunataka kwenda. Ilikuwa namna hiyo, can unite our people. Lakini ukienda kwa hiyo table hiyo, then you become mesmerized. Mahali unaenda umevaa red carpet. Kila mtu anakupigia salute. Nakwambia wewe sijui ni nani? Wanakusifu sifu. Na unasahau kwamba ama kangana na bandu nyale vera ne wibilira. Aba wakaba kiongozi unajiongoza peke yako, hakuna kitu unaongoza hapo.